Na sisi polisi tumejipanga vizuri. Hapa tu nyie wote mmeshapimwa na thermometer, uongo? Ili muhakikishe kabisa kama wewe joto lako sio, tunakuweka karantini. Na pia sisi pale kuna sanitizer, kuna nani, na mpaka sisi kwenye makambi yetu. Na sasa hata barakoa hizi, baada ya masaa 4 hizi kuisha, tuna mpango sisi wa kuwa na barakoa ambazo zitaweza kuhimili maisha yetu na utamaduni wetu. Na sisi polisi tumejipanga, tutakuwa na barakoa zetu ambazo tutahakikisha kwamba tunashirikiana na watu wataalamu wa afya kuziona kama zinafaa. Tunahakikisha kwamba tunaangalia, je, umevaa barakoa? Usipovaa barakoa bobu, tunakuondoa. Na tuna mpango. Kuna mmoja aliuliza sasa, vipi na watuhumiwa barakoa vipi? Sasa hivi tukikukamata tunakuvika barakoa. Hey. Na tunakupiga sanitizer. Hatutaangalia, maana sisi kazi yetu ni pamoja na kuwalinda na watuhumiwa ili kusudi wafike kwenye mikono ya sheria. Na tunahakikisha kwamba nini? Hatutaweka ovyo ovyo wale ambao kesi zao zinadhaminika. Hatukai na watu. Hata sasa hivi tukienda pale lock up utashangaa wako watu wachache. OCD wako wangapi pale?
Wako 23.
Unaona? Na kawaida yake alikuwa anakaa mpaka 50. Uongo? Nyie mnajua hapa. Vibaka hapa si hivi, sisi vibaka tunasema jidhamini mwenyewe. Kusudi wewe kibaka au ukijidhamini tunakuondoa na barakoa kusudi usije kupata matatizo mengine huko. Maana akiondoka anaweza akafa tena na corona. Kwa hiyo sisi tunahakikisha kwamba tunahakikisha usalama wa watu na mali zao. Kwa hiyo tunahakikisha tunawalinda watuhumiwa wetu dhidi ya corona. Na akifika tu hapa kesi ndogo ndogo dhamana. Nini na nini anipeleka mahakamani. Hatubaki na mtu hapa. Usalama lazima uanze na sisi wenyewe. Je, kama sisi tukiondoka hapa nani atahudumia? Tumeweza kuwakamata wale wote wanaohusika na mauaji na uporaji wa pikipiki. Kwanza mnazoziona pikipiki hapa zimekamatwa hizi na baiskeli. Hizi ndio zile zinazofanya mambo mabaya kusababisha mauaji katika mkoa wetu. Pia pikipiki hizi zinasadikiwa kuwa ni mali za wizi, zimewapora bodaboda. Bodaboda kwa nini wanaporwa? Bodaboda wanaporwa kwa sababu wanapenda hela ambazo sio za msingi. Mtu anakuambia simama hapa umpakie mtu mwingine, na ukienda kule ndio anakupora. Kwa hiyo inaonyesha wazi kabisa tukiweka mipango yetu vizuri tutakuwa tuna nani. Angalia sasa hawa watu wakati mwingine wakiona polisi wanakimbia wanazitupa. Sasa wameanza wanatumia mbinu ya kusema naomba unipakie uende mahali fulani. Anafika mahali anasema hebu simama kidogo upate mtu tumuongezee katika idadi. Mnapenda kubeba boda boda, mnapenda kubeba mishikaki, mishikaki itawaponza, mtakufa, mwache. Tutawashughulikia. Na ukiangalia hapa juzi tu hapa Malolo, Malolo tu majira ya saa 1 ufikiria, Maganga Richard mwenye miaka ya dereva pikipiki alikodiwa na Andrea Jonathan. Anakodiwa na mtu anayemfahamu. Baadaye anakwenda anamwambia mwenzake Raul naye ampakie. Wakaenda huko Kidatu. Wakapelekwa huko maeneo ya Malolo wakiwa vichakani, wakawageukia na kuanza kuwashambulia na kuwapiga. Swala kwamba nini? Yule angekuwa amepakia huko peke yake asingefanya hivyo. Lakini anakuambia twende mahali fulani, wakampakia. Walipofika kwenye vichaka wakamshambulia. Na sasa kukapelekea kuvunjika mguu kuna kushoto, kisha kunyang'anya pikipiki ya SNG rangi nyekundu namba MC 869 BH. Mara baada ya taarifa hizo kufika kituo cha polisi, sisi polisi wa mkoa wa Tabora na hasa OCD na OCCD wakaanza kufuatilia. Na anawaambia wakakamatwa watuhumiwa wote. Na hiyo pikipiki ikakamatwa. Ndio hizo mnazoziona. Kwa hiyo wananchi wa Tabora tupeni ushirikiano, sisi tutakamata hizi pikipiki, tutakamata na watuhumiwa, na si kwamba tunakamata hao watu kama waganga wa kienyeji, kwa kutumia taarifa za kiintelijensia mnazotupatia. Tumeanza kuona tena nataka kujirudia mauaji hapa. Kwa kweli sisi hatutapenda mauaji yatokee. Ni kwamba tarehe 8 mwezi wa 4 tena majira tu ya saa 10 maeneo ya Inala, manispaa ya mkoa wa Tabora, Maneno Daudi Mnyamwezi, dereva wa bodaboda mkazi aligundulika akiwa ameuawa na kuchomwa na kitu chenye. Unaona? Hao bodaboda wafanye mpango wa kujiandikisha vizuri, tuvijue vigenge vyao. Hata wakipakia mtu watoe taarifa tumepakia mtu fulani kusudi tuweze kufuatilia. Angalia sasa, alikuwa amechomwa na kitu chenye ncha kali sehemu za ubavu kushoto, mgongoni na bega lake. Tarehe 6 alikuja mtu mmoja ambaye alifahamika kwa jina la Seif Nasibu. Huyo ni Mtusi ambaye naye anakaa Ipuli. Alimkodi ili ampeleke Inala kwenye shamba lake. Walipokuwa njiani alimwambia asimame ajisaidie. Unaona? Tukijua hayo mambo, tukiwaelimisha wakaacha. Sidhani kama atauawa hata bodaboda. Sasa naye nani akasimama. Sasa kisa akachukua kakisu wakamchoma, wakamdondosha. Sasa niwaambie wananchi mnaopenda kununua nunua vitu vya bei nafuu, hivyo vitu vinakuwa vimefanya makosa makubwa. Utashangaa unapatikana na kosa kubwa la mauaji kisa tu kununua pikipiki ya wizi. Tuache haya mabati. Hii ni hatari kabisa. Mtu anaenda kuiba mabati badala ya kununua. Fanya shughuli zako ambazo zitakupa Pato halali ununue mabati, unakwenda kupora mabati ya watu. Niwaambie sasa, wale wote watakaofanya hivyo, sisi tutaendeleza misako kwenye maghala bubu, misako kwenye gereji na sehemu yoyote ambako wananchi watatupa taarifa. Kuna mtu mmoja ambaye yeye hutumika kubadilisha chassis number kama nilivyoonyesha zile pale. Huyu mtu na watuhumiwa wengine tumewakamata, Ibrahim Hamisi na Maganga Michael. Wote hawa wanakaa mtaa wa Bachu hapa Tabora. Wanabadilisha chassis number. Kwa hiyo hawa wanasaidia watu kufanya wauawe, wanasaidia kufanya hao bodaboda wetu waporwe pikipiki.